Hivi kitendo cha Happy kutamka live bila chenga kwamba RK nakupenda sio mtego kiasi ambacho RK anaweza nasa kwenye dhambi ya uzinzi, mwisho zile nguvu za kwenye rozali zilizojaa kupitia imani yake kwa Mungu zikapotea na bosi mchawi akawatafuna wote? Perfect. Tuanzie hapa. Kipindi bosi mchawi anachapwa na radi, hakuna raia hata mmoja aliyejua wala kugundua sababu ya bosi mchawi kupigwa na radi, na hata RK mwenyewe hajaona nini ambacho kimetokea. So hii simu ya kifo yenye namba nyekundu ambayo RK amepigiwa, mlengo wake mkubwa mpaka sasa, au tuseme mpaka ikaita kwa RK, ni kuwapa taarifa itakayopingana na kumwomba Mungu au kutumia jitihada zozote zile kuweza kumtafuta Mungu ili wasitoke katika hili jumba lenye mizimu. Nasema hivyo kwa sababu ya matukio mawili. Tukio la kwanza, bosi mchawi kapigwa na radi moja inaitwa radi mdundiko mpaka kaamua kukimbia, na chanzo cha radi hiyo ni rozali ambayo RK alikuwa ameivaa. And kwenye prediction review yetu ya pili, kama sikosei basi ni ya tatu, nilisema kuwa rozali ya RK ni ukombozi tosha wa hawa raia ndani ya huu mjengo wenye mizimu. Hivyo baada ya bosi mchawi kuweza kuonjwa na nguvu za Mungu, ameamua kupiga simu ili kuwatisha na kuwapa mbinu nyingine ambayo haitaleta wazo la kumwomba Mungu ili aweze kuwatafuna kiurahisi sana. Kibaya zaidi, hakuna hata mmoja ambaye kaijua sababu ya bosi mchawi kupigwa na shoti ya umeme, na inawezekana hakuna mtu aliyeona kilichotokea mbele ya RK. Hivyo jambo lolote watakaloambiwa kwa sasa linaweza kuwa sahihi kwao, maana hawajui chochote kuhusu bosi kuonjwa na radi ya Mungu. Je, itakuwaje kama wataambiwa waache kila kitu mle ndani ili waweze kutoka salama, na kwa bahati mbaya RK akaiacha na Rozali? Tukio la pili, walipokuwa hapa ndani hawa raia, hakuna simu ya aina yoyote ambayo ilikubali kupiga. Kwa kifupi, zilizima zote, ila ni hii simu tu ya RK imeonekana kuita. Hivyo siku zote adui huanza kushambulia mahali penye nguvu ili kutengeneza udhaifu wa kuweza kufanya mashambulizi. So RK amepigiwa simu hii akiwa anajua kabisa simu za wenzao zilizima, hivyo umakini mkubwa unahitajika, la sivyo kitawaramba. Well, hiyo ni prediction review ya kwanza, na prediction review ya pili tumeshuhudia maongezi ya huyu mwamba na Happy wakiwa hapa kwenye nguzo, maongezi yao yakiwa na mlengo mmoja wa kujenga mahusiano. Kibaya zaidi, kipindi RK yupo nje kafumba macho kukingoja kiama ambacho hakujua ni wapi kitaanzia na kuishia, Happy alitamka kwa sauti kuu kutoka moyoni kuwa RK, nakupenda, usiondoke uniache peke yangu. Na tukashuhudia mwamba akishangaa, imekwaje Happy kuyafanya mambo kama haya? Mbona kama ni mieyusho hivi? Sasa kwenye next episode kunaweza kuwa na kizaazaa endapo RK akaonekana kuwa msaada, basi kila mdada ataleta vimbwanga nyodo nyingi, ili mradi tu RK aende akamkumbatie ama kumsaidia mahala popote. Kama si hivyo, basi hawa kina dada wanaweza vutiwa na RK kukazuka ugomvi usio na namna na mapigano ya hatari sana, kama unavyozijua ngumi za kina dada. Akitaka kukupiga ukikwepa, anapitiza nayo ngumi kisha anadondoka. Prediction yetu ya tatu, ule muda wa RK kusikilizwa na hawa raia umefika sasa, maana mpaka muda huu kumekuwa na mzozano mzito juu ya RK kujifanya mtu wa kufikiria sana, then hawaoni matokeo yake. Sasa this time RK atalindwa kama rais na kupewa heshima zote, and mchungaji atawachodoa sana wale ambao walimbeza RK, na kama wataamua kumsikiliza for this time watapona, ila kwa kuwa wote hawajui ni nini kimefanya RK apone, basi watajuta. Perfect. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, and within this video nitakujuza kuhusu prediction ya review au bashiri ya matokeo ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya Wrong House series. Licha hayo, nitakufahamisha kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda. Nitayapa kipaumbele pacha mwishoni mwa hii video.
Unachostahili kuzingatia ni kuhakikisha unaifuatilia series hii ya Wrong House kwenye akaunti ya Chinga Media mjini YouTube ili upate kuelewa, maana kama ni mgeni na prediction ya review zetu basi utabaki umedungua macho kama unaingiza vocha gizani. Ila baada ya kuitizama huko na kisha kurudi hapa, na imani utaenjoy zaidi. Muda ni mali, sasa twende kazi. To be honest, nimependa jinsi ambavyo RK amekuwa msaada kwa hawa raia ambao walimuona kama mtu asiye na mawazo yanayoweza kuleta msaada mbele yao, lakini na imani sasa watamsikiliza, hata akisema wambebe kama mfalme watambeba. Kwa kifupi inaitwa bosi kasema, nani apinge? So far sijapenda Happy ama Happy jinsi ambavyo amefanya au tuseme amemfanyia kijana wa watu ambaye alidhamiria kuweka ndoto na za kumuoa na hatimaye kupata tutoto, anakuja kumpenda RK. Da, kwa kweli huyu jamaa anaweza kuwa na kipingamizi kikubwa sana kwenye kila wazo ambalo RK analitoa, kiasi ambacho wanaweza kwama katika hili eneo la mizimu. Then nimependa jinsi ambavyo watu wanageuza kuwa nyasi, mara waonekane hawana vichwa, and nadhani wale waliochinjwa vichwa na bosi mchawi pamoja na kuonjwa damu ndio wamegeuka kuwa vampire. Hivyo Happy ajitahidi kubaki ubavuni mwa RK, maana bosi mchawi ameshakusanya kikosi kitawaramba hatari. Apart from that, mchungaji anazidi kunifurahisha na ninaomba bosi mchawi asimrambe mchungaji ili aendelee kutupatia burudani ya kipekee, maana chochote akikifanya au tuseme chochote ambacho anakifanya tunaenjoy sana. Actually, hata kama mtu alikuwa anahuzunika, ila baada ya kumwona mchungaji wetu feki lazima afurahi. Finally, mimi sina la ziada. Eneo la comments lipo wazi, andika maoni yako kuhusu chochote juu ya prediction review yetu ya leo. Mimi nitakuwa hapa kukujibu na kulike comment yako. Cha msingi zingatia kuandika comment ambayo lugha fasaha ya Kiswahili inazingatiwa, maana ukiandika comments yenye msamiati tata basi itafutwa mara moja, maana itakuwa imekiuka maadili yetu kama Kibox Media Family. But kama Kiswahili kinakupiga chenga, basi wewe nijuze kwa lugha fasaha ya Kiingereza, nami nitakujibu pasipokuwa na shida ya aina yeyote. See you until the next time tutakapokutana hapa kwa ajili ya prediction review against the Wrong House series. Bye.